Namo waligani mwanafamilia wa Trend TV, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa na kukaribisha sana. Sasa naweza kuzungumzia mafanikio ya Harmonize. Kwa hiyo katika wimbo ambao ameweza kutoa na RUGER wa Single Again Remix, tunaona wimbo huu umeweza kuleta impact kubwa sana katika mziki wa Harmonize. Hapa nazungumzia katika upande wa digital platform ambapo tunaona katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekuja kugundua kwamba wimbo huu bwana una maajabu makubwa sana. Maajabu haya ni kama yafuatavyo. Kabla sijaenda kwenye update yenyewe ni kwamba kupitia nyimbo yake ya Single Again ameweza kufanya makubwa. Kwanza kabisa ameweza kuwapiga chini wasanii wengine ubongo, ambapo katika digital platform ukiangalia kwa mfano Audiomack, tunaona hii ni nyimbo ambayo ni ya kwanza, au sio? Ni namba moja, inashika namba moja huko Audiomack, ambapo tunaona Single Again Remix ambapo imeweza kumpiga chini hadi Diamond Platnumz, au sio? Sasa tunaona masaa 10 iliyopita tunaona katika top chart za Tanzania hii ngoma inashika namba moja ambapo imeweza kumpiga chini Diamond, ambapo Diamond ameweza kutoa ngoma inaenda kwa jina la Achi akiwa amshirikisha Koffi Olomide. Unajua hili ni bonge moja la ngoma na tunaona Diamond Platnumz ameamua kupiga jiwe hili ili kuweza kumshusha Harmonize, lakini balaa zito likaweza kumkuta yeye. Lakini pia tunaona iliyofuata ilikuwa ni Mbosso pamoja na Shley, ambapo nyimbo hii inaenda kwa jina la Sele. Nyimbo nyingine ni Pita Kule, Jaiva akimshirikisha Marioo, lakini pia nyimbo namba 5 ikiwa ni Enjoy, Jux pamoja na Diamond. Sasa achana na hizo sasa, nazungumzia sasa kwenye playlist nyingine. Sasa katika best new songs ndo update iliyonileta hapa kwamba nyimbo bora mpya zilizowekwa katika mtandao wa Spotify. Nisikilize vizuri, best new song. Nadhani hii ni worldwide. Hii ni worldwide nikimaanisha kwamba ni dunia nzima. Nyimbo zote kali zilizofanya vizuri katika Apple Music. Kwa ni zile nyimbo mpya kabisa ambazo zimewekwa katika mtandao wa Spotify, ambapo tunaona namba moja ni ya kwake Harmonize, ambapo ni Single Again ni featuring RUGER Remix, ambapo tunaona ni ngoma ambayo imeshika namba moja. Sasa katika digital platform nyingine ukiachilia mbali na Apple Music, kuna Boomplay ambapo tunaona Harmonize aliweza kushika namba moja ne, lakini pia tunaona hata album imeweza kushika namba moja, Made for Us. Sasa katika upande wa Apple Music bwana, hapa nazungumzia ni mtandao ambao unaingiza pesa nyingi sana, au sio? Na huku bwana watu wengi huwa wanalipia bwana, katika nchi za wenzetu watu huwa wanalipia ili kuweza kustream. Sasa unajua katika mitandao hii huwezi kufanya janja janja. Kwa mfano yeye Harmonize anasema kwamba katika mitandao hii halali huku hawawezi kufanya ujanja ujanja wa aina yoyote, kwa sababu katika mitandao hii sasa ni kwamba mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Na kwa maana hii basi Single Again inaonekana yenyewe kutembea kwa sababu msanii aliyemshirikisha Harmonize, yani nikizungumzia Harmonize, msanii ambaye ameweza kumshirikisha humu ndani RUGER, ni msanii ambaye ni kiukweli ana rekodi kubwa sana duniani. RUGER ni msanii kutokea pale nchini Nigeria, ameweza kufanya kolabo yake ya kwanza, au sio, Afrika, na kolabo hii ameweza kushirikiana na Harmonize. Kwa unaweza kusema kwamba nyimbo hii inaweza kwenda mbali zaidi kwa sababu kwa kweli hakuna mtu aliyetarajia kuona RUGER anaweza kufanya kazi na mtu. Kwa hiyo tunaona amekuwa akijitegemea mwenyewe, amefanya hit song mwenyewe, lakini sasa hivi ameona Single Again ni ngoma ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kumshirikisha Harmonize imeweza kuleta impact kubwa kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo kushika namba moja katika mtandao wa Apple Music bwana, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na anaweza kusema kwamba Harmonize ameweza kupiga hatua kwa sababu huku bwana hata nchi za mbali, nikizungumzia Marekani, Uingereza na kwingineko, wanajua kabisa kwamba RUGER ametoa ngoma na nyimbo hii ameweza kushirikishwa na Harmonize. Kwa hiyo inaweza kumpa credit kubwa sana Harmonize. Mfano nataka nikupe mfano mmoja. Ukiangalia nyimbo ya Calm Down ambapo Rema aliweza kumshirikisha Selena Gomez, Katika wimbo ule uliweza kufanya mambo makubwa sana, au sio? Kwa hiyo katika nyimbo hii ya Single Again inaweza kumpa mafanikio makubwa sana HARMONIZE, anaweza kufanya show kubwa, lakini pia inaweza kumpa connection kubwa sana. Connection gani ninazozungumzia hapa? Kwanza kabisa RUGER ni msanii ambaye anafanya show katika arena kubwa huko Marekani, na tunaona ni msanii ambaye kiukweli anajaza viwanja vikubwa, na hakuna msanii kutokea Afrika Mashariki ambaye anaweza kujaza viwanja vikubwa kule nchini Marekani, au sio? Au katika stadium kubwa. Unaona? Kwa hiyo RUGER ni mmoja ya wale wasanii ambao akialikwa sehemu anajaza kijiji, au sio? Kwa hiyo ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule nchini Nigeria. Kwa hiyo katika upande wa Apple Music, msanii huyu ameweza kuisaidia Single Again Remix kuwa namba 1, au sio? Kwa hiyo kuwa top best new songs, naweza kusema kwamba hii inamfanya sana HARMONIZE kuweza kujulikana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ukiachana mbali na digital nyingine, platform nyingine zozote ambazo unazifahamu wewe, kwa mfano Boomplay, Audiomack, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba zile ni digital platform ambazo ni changa sana. Lakini ukizungumzia digital platform ambazo ni kubwa, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaingiza pesa nyingi sana, au sio? Huwezi kuiacha Apple Music kwa sababu tunajua wenzetu washatoka huko katika digital nyingine. Kwa hiyo sasa hivi wameingia katika platform ambazo kiukweli zinafuatiliwa sana, au sio, kule nchini Marekani. Kwa hiyo maoni yalikuwa kama yafuatavyo, nilijaribu kukuelezea hapo. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo, mashabiki pia waliweza kutoa maoni yao. Mmoja kaandika, Domo ataimba na wasanii wote mwaka huu, ila huu moto wa Konde Boy hauwezi. Kwa hiyo anaweza kumshirikisha Koffi kama nilivyokuambia. Mmoja akasema watanyooka mwaka huu, RUGER has killed it, maanake RUGER ameweza kuifanyia vizuri sana. Mmoja kaandika kwamba jeshi mkubwa wao unyama sana. Mwingine akasema kumekucha. Mwingine akaja hapa akasema anyway, kwa tembo hakuna linaloshindikana. Mwingine akasema kwamba anyway, akaandika wengi wamekuja hapa na matangazo yao. Mwingine akaja hapa na kusema kwamba Konde ametisha sana. Mwingine akaja hapa akasema kwamba nyimbo hii ni mbaya mno, au sio? Kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo tunaona kwa upande huo Apple Music kimsingi wameweza kuiweka kuwa namba 1 kwa sababu watu waliokuja kuitazama. Kwa hiyo unaweza kuishangaa kwa nini imekuwa namba 1, ni kwa sababu ni nyimbo nzuri na ameimba na msanii ambaye kiukweli amekunjua nafsi. Wengine wanasema kwamba RUGER amekunjua nafsi, ndio maana ngoma hii inafanya vizuri. Dondosha maoni yako, lakini usisahau.